Habari njema kwa mashabiki wa Simba ni kwamba baada ya msimu uliopita kumkosa mmoja wa washambuliaji wa kigeni waliotajwa kuhitajika na klabu ya hiyo, JUSTINE Shonga raia wa Zambia anayekipigia katika timu ya Orlando Pirates inayoshiriki ligi kuu Afrika Kusini, sasa anaweza kutua wakati wowote kuanzia sasa pale Msimbazi. Bwana, huu ni wakati mwingine tena tunakutana kupitia Talent Sport ya Talent Online TV. Kama ndo mara ya kwanza kabisa unapata nafasi ya kupitia chaneli yetu hii, tunakuomba gusa maneno mekundu ambayo yanasomeka subscribe, lakini pia unaweza ukatana on notification kumaanisha kwamba taarifa zetu zote utakuwa unazipata tukiwa kwenye anga za michezo za kitaifa hali kadhalika za kimataifa. Basi huu ni wasaa mwingine tena tujuzane kile ambacho tunacho kutoka Talent Sport, na tunaambiwa dili la Shonga liko namna hii. Ni kwamba habari njema kwa mashabiki wa Simba ni kwamba baada ya msimu uliopita kumkosa mmoja wa washambuliaji wa kigeni waliotajwa kuhitajika na klabu hiyo, JUSTINE Shonga ambaye ni raia wa Zambia anakipigia katika klabu ya Orlando Pirates inayoshiriki ligi kuu Afrika Kusini, sasa anaweza kutua wakati wowote kuanzia sasa hapo Msimbazi. Jina la mshambuliaji huyo lilikuwa tayari katika mikononi ama alikuwa mikononi mwa uongozi wa Simba, lakini kutokana na vikwazo vya mkataba walioshindwa kumsajili na kuondoka kirahisi. Ikumbukwe kuwa usajili wa Shonga ulitakiwa kufanyika mwaka jana wakati Simba walipokwenda kambini ama kuweka kambi ya kujiandaa na ligi kuu Tanzania bara huko Afrika Kusini. Lakini habari njema kwa mashabiki wa Simba kwa sasa ni kwamba mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi ya klabu hiyo Mohamed Dewji Mo amekabidhiwa faili la mshambuliaji huyo. Habari za kutoka ndani ya Simba ambazo gazeti la Bingwa limeweza kulipata ama kuzipata ni kwamba Mo ndiye mhitaji amehitaji faili hilo na kusema lazima nyota huyo atue Msimbazi. Inadaiwa kuwa kitendo cha klabu ya Orlando Pirates kukubali mchezaji huyo kuondoka endapo atapata timu imekuwa ni rahisi kwa Simba kumpata kwa msimu ujao wa ligi kuu Tanzania bara na michuano mingine. Mtoa taarifa huyo alisema licha ya kuwapo kwa timu nyingi zinazomfukuzia mshambuliaji huyo, lakini mwenyewe anaitaka Simba ni chaguo lake la kwanza ili kuungana na Clatous Chama. Alisema Mo ameonyesha mapenzi kwa mchezaji huyo na ndiye anafanya jitihada kuhakikisha anasajiliwa kama alivyofanya kwa mchezaji wengine ama kwa wachezaji wengine. Anasema harakati za usajili zinaendelea baada ya benchi la ufundi kutoa mapendekezo ya nafasi wanazohitaji. Mojawapo ni mshambuliaji atakayeweza kumuongezea nguvu Meddie Kagere na John Bocco. Wapo wachezaji wengi wanatajwa, lakini Shonga anaonekana ni kipenzi hata cha bosi mwenyewe Mo, na mchezaji tayari ameweka wazi kuvutiwa na Simba, alisema mtoa taarifa wa gazeti la Bingwa. Hata hivyo, ofisa mtendaji mkuu wa klabu ya Simba Senzo Mazingisa amesema suala la usajili litaanza kujadiliwa baada ya ligi kuu bara kumalizika. Wanachoangalia kwa sasa ni michezo iliyobaki. Simba anasema Simba haijaanza usajili bado, tupo katika ligi. Yanayozungumzwa na maneno ni maneno tu. Tukimaliza ligi tutaweka wazi kila kitu, wachezaji wanaosajiliwa na wanaondoka. Ndivyo aliweza kumaliza Senzo Mbatha Mazingisa. Ndio. Hii ni Talent Online TV, lakini pia Talent Sport. Kama ndo mara ya kwanza kabisa unapata nafasi ya kupitia channel yetu hii, tunakuomba gusa maneno mekundu ambayo yanasomeka subscribe. Lakini pia unaweza ukatana na notification kumaanisha kwamba taarifa zetu zote utakuwa unazipata. Kumbuka ni mkusanyiko wa habari za michezo mbalimbali zinazojiri kunako viwanja vya michezo vya kitaifa, hali kadhalika vya kimataifa. Lengo tu ni kutopitwa na habari zozote zile, na hivyo ndivyo tunavyokuambia. Basi endelea kutufuatilia kule Instagram tukiwa tunaenda kwa jina la Talent Online TV, lakini pia usisahau kulike, kushare, comment, kubwa zaidi kusubscribe. Asante, nikutakie pia utazamaji wa vipindi vyetu vingine. Asante.